Yes, of course, tumerudi kwa ajili ya kwenda kwenye 255 Story, na kama ambavyo nimekuambia kwamba tutazungumza na legend wa mziki wa Bongo Flava pia vile vile, au vipi? Lakini pia ni mtu ambaye amefanya makubwa sana kuhusiana na mziki wa Bongo Flava, au vipi? Anaitwa Juma Kassim Nature, unaweza kumuita Kibla Matata. Unajua tumekumbuka vitu vingi sana, tumekumbuka vitu vingi sana. Unajua niweze kusema kama mziki wa Bongo Flava tunaweza kusema kwenye mpira tunasema we ni Pele au Maradona, au vipi?
Yeah. Yeah.
Tuachane na Messi na Cristiano Ronaldo, wale ni watoto, sawa eh? Lakini tunazungumza kama ma legend kabisa, tunasema we ni Maradona au ni Pele, au vipi bwana eh?
Ndio. Yeah.
Tunataka kujua, kuna time nilikupigia simu na niambia kwamba uko studio na unaandika, umenifahamu vizuri eh?
Yeah.
Sasa hebu tuambie, juzi kati tuliona ngoma na Chege, lakini imeenda, lakini sio ile kama ulivyokuwa zamani kabisa Nature, kwamba kitu unachotoa kwamba nature ndo nature ya kama kina Mugambo hakuna kulala na namna gani vipi? Yes.
Music sasa hivi kuna digital tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunatumia kanda, CD, after kaja flash. Yaani unajua ni maendeleo ya sasa. Na sasa hivi wasanii wameongezeka, kwa hiyo tunapokezana kikombe. Kuna vitu vingine sasa hivi vimeongezeka vya digitali. Muziki tunaimba sisi ni maadili. Hata ukizungumza mapenzi na uzungumza mapenzi ni maadili. Lakini wa sasa hivi inaonekana yani sijui wao vizazi vipi wanaishi vipi, I don't know. Nyinyi mnaocheza muziki ndio mwangalie muziki gani ambao una mafunzo kidogo. Kuna muziki wa klabu, kuna muziki wa uswahilini, vitu viwili tofauti. Sasa sio muziki wa klabu tena unakuja uswahilini. Hiyo ni kuangalia sasa hayo mambo.
Bana, tumeona kurudi kwako wewe ama kurudi kifanya kazi pamoja na kina Temba pamoja na Chege, sina uhakika sana, umenifahamu vizuri. Chege ulifanya naye ngoma ile, lakini kurudi moja kwa moja kwenye group sina uhakika na hilo, lakini tumeona kwamba mipicha picha mingi sana na Temba upo naye karibu, si ndio eh? Limerudi kundi kama kawa TMK Wanaume Family, au limekuja kivyengine au liko vipi yani?
In short ni kwamba wengi watauliza hivyo, sio wewe tu ndugu mtangazaji, lakini wengi watauliza swali kama hilo, kwamba kundi liko vile vile. Yaani huwezi kuvunja kundi hata siku moja, huwezi kulivunja, ila tu utakuwa una tofauti, hao wanajiita hivi, hao wanajiita hivi, lakini wale wale. Kuna mashindano katikati, lazima kila mtu anakuwa anafanya mambo yake. Huwezi kumzuia mwenzako asifanye jambo, sababu tuna sisi ni wengi sana. Yaani ukizungumzia TMK ina maana unazungumzia Tanzania nzima, na kila mmoja na ngoma zake na kuna ngoma za makundi.
Ndio.
Kwa hiyo ukileta ladha unapata ladha original.
Bana, vipi kuhusiana na Tanzania? Kuna mwingiliano wa music mingi sasa hivi, watu wameondoka kwenye Bongo Flava, kuna mapiano, kuna nini.
Yeah.
Wewe kiupande wako unazungumziaje hizi ladha nyingine ukitoka kwenye Bongo Flava, watu ambao wanatoka kwenye Bongo Flava na kufata miziki mingine, wewe unaizungumziaje hii?
Yeah. Ni vizuri kwa sababu moja, mimi nachotaka yaani kwa upande wangu kuchukua nani material kutoka sehemu nyingine ambayo imetoka worldwide sio tatizo. Tatizo unaandika nini kwenye nchi yako itakuwa na maana, unaelewa?
Ndio.
Kama material umechukua hapo ina maana kwenye nchi yako, haina shida. Kuchukua mapiano ni fine. Mbona mimi nimechukua kwa ya South Africa na nimechukua na tunzo pia, tena kutoka South, sio Bongo. Kwa hiyo piano inaruhusiwa kutokana na muziki wa sasa hivi unaendana na sasa hivi, umeelewa baba?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo sio tatizo. Tatizo kuna utunzi, unaandika nini? Si nataka kujua unaandika nini kuhusiana na taifa lako. Instrumentation ni zile zile, sababu ukisema mapiano, piano ni ngoma ambazo za Afrika ni pale pale sana sana, ukipiga mdundiko dundo hauna shida. Tumecheza midundo toka tuko wadogo bwana, midundo tofauti ya Kilaya, Kiingereza, Kijerumani, mbona toka wazee wetu wameimba hivi.
Bana, plani zako kwa kumalizia malizia, plani zako zikoje? Kwa sababu mwaka huu 2021 ndo unapindukia unakwenda 2022.
Mimi sasa hivi na programu zangu nazunguka, ukiacha programu zangu za nani za kinyumbani nyumbani, na programu zangu zingine nazunguka na
Mawili ya mwisho, la kwanza kabisa, unawaambiaje Wazanzibari ambao wanakusikiliza na Watanzania kwa jumla? Kwa
cha kwanza, kwa sababu ni mwanamchezo na mwanaburudani, wamwombee sana dua huyu Azam, sababu sasa hivi tunaangalia ligi mpaka nyumbani hadi gete, naangalia ligi ya Zanzibar mpaka tuje huko, lakini sasa hivi unaiangalia, unaangalia vipaji, kumbe vipaji vipo Zanzibar. Sasa huyu ametusaidia sana, tumwombee dua. Hilo la kwanza kwa burudani, lakini alafu kingine tumwombee dua rais wetu Mama Samia, sababu ameingia kwenye wakati mgumu, lakini mpaka sasa hivi ameweza ku maintain vitu fulani hivi. Kwa hiyo rais wa Zanzibar pia mumwombee dua, Ili popote pale atakapofanya mambo yake basi aende vizuri, kwa sababu wanatunyoosha vizuri, taifa lao wanalipenda.
La mwisho kabisa la kumalizia.
Yeah.
Leo tume throwback Thursday na ndio maana tukakutafuta, au vipi eh? Ngoma yako ambayo unatamani waisikie Wazanzibari sasa hivi, hebu chague ngoma ambayo unatamani Wazanzibari waisikilize sasa hivi. Kuna nyingine wameshazisikiliza, lakini wewe kama wewe kutoka moyoni mwako wewe, bwana, mimi nataka ngoma fulani waisikilize Wazanzibari na Watanzania kwa jumla ambao wananisikiliza sasa hivi.
Yeah. Mimi kisademu.
Eh? Kisa Dem. Okay. Hamna shida. Hamna shida.
Kama unakumbuka tamasha la Busara, yaani mimi ndio chanzo, nilikuwa na Yusuf. Hiyo ilitokana na mzee wa Busara. Mzee wa Busara Shawishi limetokana na mzee wa Busara Wachuja Nafaka. Ndio tamasha lile lilikuwa limeitwa mzee wa Busara. Limeitwa tamasha la Busara. Kisa nyimbo yangu mimi na Wachuja Nafaka. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema asanteni sana ndugu zangu hapo huko nyumbani, sana sana Mbagala. Maana mimi niko Mbagala. Naandika andika kidogo mashairi kidogo.
Bana Nature, umenikumbusha kitu hapo kabla ya kuondoka. Kuna kitu kimoja hivi, kati ya hakuna kulala au mugambo au sitaki demu. Hebu yoyote basi tuachilie ili mashabiki wajue kwamba yes, hii ni ladha ambayo tumeimisi siku nyingi sana, au vipi bana? Yes.
Mimi nakukatia zote na kupa nyingine mpya.
Aya basi twende.
Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda, akweli na we, tulimalize tatizo. E bwana we, bwana di, e bwana da.
Bana sawa. Ubarikiwe sana, shukrani, asante sana pia.
Haya, wasalimia wote hapo nyumbani.
Haina shida. Bana, tumetoka kuzungumza na Juma Kassim Nature, unaweza kumwita Kiroboto Kibla Matata au vipi eh? Msitu wa Vina. Yes, moja kwa moja tumetoka kuzungumza naye live na tuko kwenye 255 Story. Una chochote, una comment yoyote ambayo inamhusu Juma Kassim Nature, na kwa sababu leo tume throwback Thursday na ametuimbia Akwelina, sawa eh? Yes, lakini ngoma ambayo ametaka tuisikilize inaitwa Kisa Dem.